Basi oh, baby napokuona wewe haki moyo wangu nakuwa na kiwewe, moyo wangu miushafika kwako we, katu usije ukanipiga mie mawe. Oh baby we, oh mama we, oh lady, oh yeah baby, ona baby girl unanitesa hata kama sina pesa. Baby girl unanitesa mie, hata kama sina pesa mama we. Baby girl unanitesa hata kama sina pesa. Baby girl unanitesa mie, hata kama sina pesa mama we.
Swagi swagi swagile oje. Swagi swagi swagile oje. Swagi swagi swagile oje.
Hata kama sina pesa mtani nina nesa, sio mdundo, sio mteto wa kipesha. Tunakunywa na kumwaga, tunamwagika mtani, tuna complain plan, tuna complain. Hata kama kitani tuko shen shen shen, machizi wangu fulani wananiona complain, inapendeza sometimes unawaza sana, nikutoe out ama nikutoe banana, unanipendaga na kuona kama fulani hivi, ninakuona kama vile majirani hivi, wanakutiti wanakufiti wendo wa kwangu kwenye ghetto mimi na kiki mtoto mtoto pepe na kupepeta pepe na kuchekecha kwenye gemo mimi nakulalaga na kuchekecha kwenye gemo mimi nakulalaga. Baby girl unanitesa hata kama sina pesa. Baby girl unanitesa mie hata kama sina pesa mama. Baby girl unanitesa hata kama sina pesa. Baby girl unanitesa mie hata kama sina pesa mama we.
Yeah. Yeah. Gold Bizzo. Tuko na chuka sana. Yeah, pamoja sana.
Yeah.
Wanangu wote boda boda mpaka kule. Yeah. Tunawakilisha ndio pamoja sana. Moshi Kilimanjaro, Dar,
Morogoro, Tanga, Mbeya mpaka Singida mpaka Ulanga.
Moshi.
Moshi Nunga. Mwisho Ulanga, mwisho Ulanga. Mwisho ni Ulanga. Ili moto.
Ay, man. Okay, sound yako kwanza hiyo hapo tumeisikiliza ndani ya Bongo Hood ya 88.5 Triple A Radio Station. Before tuja jump kwenda kwenye sound yako nyingine, lakini pia vile vile raia wanaweza kuzungumza kusikiliza kuhusiana na hii sound yako ya kwanza, sababu ndio ambayo tulikuwa nilikuwa nimekupa mfano kuhusiana na wasanii wengi ambao wanakujaga studio, ukiwasikilizisha sound yao ya kwanza wanaikataa sana sana. Wengi hata watakwambia au si play your track. Kitu gani kinakufanya unaiaminia sound yako ya kwanza?
Kinachonifanya mimi naiamini sound yangu ya kwanza, changamoto ambayo pia nilipitia watu kuikataa na kutokubali, ila sapoti kubwa nilipata kwa mamangu ambaye mamangu sasa hivi ni marehemu, rest in peace pale alipo, endelee kupumzika, endelee kupumzika kwa amani.
Oh man, rest in peace to our mother, man.
Yeye ndo.
Okay.